Nizipongeze timu zote, zimecheza vizuri, mchezo wa kirafiki wa kistaarabu.
Junto TV, sauti ya jamii.
Vijana oye, hongereni sana. Na mheshimiwa mbunge nikupongeze, na wewe nimeambiwa umesapoti michezo hii, lakini umeniambia na wewe kuna ya kwako inakuja, utaanza huko chini. Na nilikuwa namwambia mheshimiwa mbunge hapa, tusiishie kwenye football tu, jeni mabonanza hata ya basketball, volleyball, lakini na wazee wetu tuwakumbuke, draft, karata, ndio sehemu ambapo tunatoa mawazo, tunapumzika, tunachangamana na wenzetu. Kwa hiyo vijana wetu hongereni sana kwa mashindano mazuri, yametufurahisha na tutahakikisha tunapambana kwa pamoja. Huu uwanja turekebishe ili tuendelee kufurahia hizi burudani ambazo tunazipata hapa. RPC, mimi nikushukuru kwa kuridhia mashindano yafanyike, lakini hapa naona kama OCD wangu wa Tarime mji huyu amewachongea wengine. Tutahitaji na kule Nyamwaga wafanye, Sirari wafanye, hapo baadaye tukutanishe, si ndio jamani? Tupimane ubavu kwa pamoja, kwa sababu ndio sehemu ambapo askari wetu, raia, vijana, wazee, kina mama imetupa burudani sana Tarime. Na hii nilikuwa namwambia mbunge hapa, lazima turekebishe huu uwanja,
Yes, sir. Makofi jamani, tafadhali. Kofi tena.
kwa sababu wote tukipata stress tunakuja kutoa hapa uwanjani.
Ni kweli kabisa.
Na vijana wetu nawapongezeni sana. Na sasa hivi itakuwa ligi bandika bandua,
Ligi bandika bandua.
bandika.
Yeah.
Kesho tunaendelea na CMG Cup, lakini lazima tutafute tena wadhamini haya mashindano yawe endelevu.
Yes, sir. Wengine. Sahihi kabisa.
Na nilivyoona kwa timu zote, nimejaribu kupitia mechi nyingi, tukizichuja tukachagua timu moja ya Tarime, tukapata Tarime Stars, hata wale makolo tunawapiga hapa,
Aha, sasa hapo mheshimiwa. Hapo mheshimiwa hapo.
hata utopolo tutawapiga.
Sawa. Utopolo anapigwa.
Kwa nini? Kwa sababu tuna vipaji vizuri. Kama tutaendeleza vipaji hivi, Tarime itakuwa na timu bomba sana. Kwa hiyo niombe wale wawekezaji, viongozi wa kisiasa, bila kuchagua itikadi, tuje tuwe tunamruhusu. Tumefungua milango bila kujali itikadi, dini au mwelekeo wowote. Sisi tunahitaji burudani, si ndio?
Ndio.
Mambo mengine haya watajua wenyewe. Sisi tunataka burudani. Kwa hiyo karibuni wawekezaji wote, tutawapa sapoti, uwanja tunao na tutajiunga, tukiunganisha nguvu kwa pamoja, halmashauri, mheshimiwa mbunge na wawekezaji, huu uwanja tunaweza. Eti tunashinda kweli?
Hatuwezi kushindwa.
Basi mimi nitaanza kuwa steering kuhamasisha kurekebisha uwanja.
Makofi mengi kwa mheshimiwa mkuu.
Baada ya kusema hayo, nishukuru sana kwa nafasi, lakini washukuru vijana kwa kutuweka hapa, angalau tumetoa stress. Kama nilikuwa na mawazo kidogo yanatoka, lakini wote kwa pamoja tumeamua kukomesha uhalifu ndani ya wilaya ya Tarime, badala yake tufanye starehe, si ndio jamani?
Ndio.
Starehe oye!
Oye!
Starehe oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Oye! Asante sana.
Junto TV, sauti ya jamii.